Na ukiwauliza sasa hivi, ukimuuliza sasa hivi, bwana, unazungumzaje mechi kuelekea saa moja moja, utasikia neno baya ubwela. Yaani timu mbovu, neno baya ubwela ndo kikosi chenyewe. Sasa huyo baya ubwela saa moja tunakwenda kumnyosha, tunakwenda kumduvua mapema.
Eti ubaya ubwela.
Sio wanasema sisi tuna wazee, wao na vijana. Sasa siku zote mtoto hawezi kuvaa suruali, lazima umvalishe pampers. Angalia
Wanasema nyinyi mna wazee alafu mna vilema.
vilema sasa hivyo vilema hivyo, angalia kwanza kwenye mechi ambayo tumecheza kule wapi South Africa, zilikuwa zina kificho. Mechi ya kwanza tumecheza na timu ambayo inashiriki michuano ya nani, Bundesliga, timu kutoka Ujerumani.
Asante. Asante.
Tumecheza na T Galaxy ya pale pale South Africa, mechi haina kificho. Tumecheza na mme wake alimwambaka goli nne kwenye klabu bingwa, unabisha, tukamwamba pale goli nne zile zile
Goli nne. Ndio.
Mme wetu yupi mzee Utopolo?
tukajirudishia. Dube nani ule
Hata Lady Arrow si mke wetu. Hata Lady Arrow si mke wetu.
Kaizer Chiefs mme wenu. Sasa mimi nimekwenda kuyalipa yale ulotendewa. Sasa tunakuja leo, tunakuja kumuonyesha soka la Afrika linapigwaje pigwaje. Soka kwamba kuchukua kombe, watu wanachukuaje chukuaje makombe. Ukizungumzia mi kombe, makombe yote ninayo mimi. Kombe la ligi ninalo, kombe la FA ninalo, kombe la Toyota Cup ninalo, kombe la Safari Lager ninalo, makombe yote ninayo mimi. Sasa acha ni
Mtoto wa Mudi. Kuna mtoto anaitwa Mutale anasumbua huyo.
amesumbua, amekutana na nani? Unajua unaposema anasumbua inategemeana amekutana na nani. Kwenye mechi ambayo umecheza na wale nani APR. Baba amekutana pipa na mfuniko wale kaka. Kwenye 45 za kwanza ukiangalia, naweza nikasema yani mtoto wa Mudi mpaka dakika 45 za mwisho zile za kwanza zile hajapiga shoot on target hata moja. Sasa kipindi cha pili walivyoanza ndo ameingia vumbani, wakaenda kupiga mchongo kule, wakatumia pesa kwenye mpesa ili mradi shughuli yao iende vizuri, ndo ile APR analegeza nafunga magoli mawili.
Mzee Otopolo.
Sasa utoto umeisha, mwambieni aje sasa.
Ubaya ubwela.
Baya ubwela.
Unaona sasa? Yaani hiyo ndio roli ya sasa hivi.
Mzee Otopolo.
Dakika ya 8 tena tunakula goli.
Pale kati pale Simba wana mtu mmoja anaitwa Dibla Debola.
Ewa, sasa mimi usingesema Debora na mimi mwenyewe ningekulaumu. Unajua watoto hawa waga najisaulisha. Wakati anakuja ile mchezaji walisema anaitwa Debora, baada ya kuwacheka cheka kwamba jamani kumbe mna kike humo ndani. Baadaye akabadilisha jina anasema anaitwa Fernandez. Mimi ninavyokijua mimi Fernandez hachezi huku Tanzania, anacheza Bernabeu Old Trafford, anacheza si Manchester sasa Neli kali. Sasa na Mungu anaitwa Debora, hajamfananisha. Yaani hebu waombeni lazi jamani. Yaani yule Debora mtupu yule hajamfananisha na Fernandez. Hebu tuombe lazi kwanza tafadhalini. Sasa huyo Debora tunamtaka sisi. Juzi alipata kigoli kile cha mchongo kile. Mwambieni aje akutane na wanaume wakurungo wakali wa hizi kazi.
Hapa mkuta au
Bwana, angalia kwanza mpira nilopiga mimi mnamo tarehe 4 kwenye wiki ya mwananchi mpaka umemwagika shehe. Angalia golikipa kapanchi mipira mingapi? Kona zimepigwa ngapi? Foul zimepigwa ngapi? Shoot on target zimepigwa ngapi? Siku ile zote zile zilikuwa zake zile goli 10. Sasa zile goli 10 zile zote zilizokuwa zinakosa kosa zile. Ule ni mtori nyama leo. Sasa subiri kama sijamwamba goli 10.
Kuna Kamara pale.
Kamara utakuja kusema kamata, ndio maana nimekwambia inategemeana akakutana na nani.
Ala kama jini wanasema.
Siku amekutana pipa na mfuniko, sasa anakuja kukutana na bingwa wa ligi, bingwa FA. Ukizungumzia wakali wa hizi kazi ni nani? Ni sisi, hakuna mtu mwingine. Nani mkali wa hizi kazi? Yaani mimi nikichungulia kwa macho yangu ya nyama, yaani naona fainali nakwenda kucheza na Azam yake wafunga madishi wale. Kosi out, mtoto wa Mudi out, nakwenda kukutana na nani? Azam FC, mtoto wa Mudi na mgudu ya mbali mpaka kutoka saa 1 mpaka saa 3. Mtakuwa tunahendo tunapepea kama kumbikumbi, tushamning'iniza sasa.
Asante mzee Otopolo.
Atatokaje kwanza kwa pira lake bovu? Angalia kwanza muda wote wamesajili kile kikosi cha nini cha genge la wahuni. Wewe ushawahi kuona Rastaman anacheza mpira? Wewe duniani ushawahi kuona Rastaman?
Unacheza muziki.
Rastaman siku zote anaimba reggae, sio mpira. Kwa hiyo sasa acha tuje tuwaone.
Wakina Lucky Dube.
Sasa wewe unatuletea kina Lucky Dube sisi. Sasa subiri tuje tumuonyeshe saa 1.
Wakina Lucky Dube, wakina Simba.
Hatoki. Mimi nimekwambia leo nina kazi kuja kumvalisha Pampers.
Asante mzee Otopolo.
Unaona mapampas haya? Watu na watoto wale. Sasa kazi yangu mimi ni kuja kuwavalisha mapampas.
Hayo maneno sio kamaliza baadaye.
Angalia mapampas. Bwana ndugu yangu. Hawa kinifunga mimi. Hawa kinifunga hawa. Unaona ile buti?
Nipe hadi mzuri ujue.
Ili buti limetoka South Africa.
Hayo maneno mwambie fuck.
Buti kama hili huwezi nunua.
Waandishi.
Buti milioni 200.
Waandishi kauli yake muhifadhi ujue.
Sasa wakinifunga naomba wanikamate mida saa 3, wachukue nguo zangu zote hizi. Natembea uchi mpaka majoe mimi. Ananifungaje kwa mfano kwa timu labda?
Aikufunga
Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi huyu, naomba serikali isiingilie swala hili.
Ajisalimishe kituo cha polisi. Mwandishi, naomba hifadhi kauli yake huyu.
Naomba askari wasiingilie swala hili. Maneno haya nayatoa nikiwa na kichwa changu timamu.
Mimi nina jeuri, atakuja atatembea uchi huyu. Shauri zake.
Wakinifunga naomba wachukue tupsi yako yote ile. Wachukue nguo zangu zote, natembea uchi mpaka majoe mimi.
Mwandishi,
mpaka Majoe mbali Majoe.
Mpaka majoe natembea uchi.
Mbali huko.
Wanatokaje hawa? Kwa pira gani? Kwa pira gani? Bwana, mpaka saa 3 nyenye mtakuwa macha.
mwandishi, naomba kauli yako uisikilize vizuri.
Bwana, wewe si upo?
Wewe si upo?
Naomba kauli yako isikilize vizuri.
Saa 3 naomba tukutane pale. Wakinifunga wanitoe mimi ngao ya jamii. Hawa wachukue nguo zangu zote waondoke nazo.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Natembea mimi mtupu mpaka majoe mimi.
Hamna shida.
Wanatokea wapi leo?
Hamna shida.
Jeuri wananchi mnaitoa wapi?
Sisi tunajeuri kwa sababu kikosi tumeanza kukiona toka South Africa. Tumekuja kwenye kule South Africa, tumepoteza mchezo huu mmoja. Tulivyokuja Benjamin Mkapa bado tukamwamba mtu ujue. Tena sio mechi za mchongo mchongo ujue. Lakini unaangalia kwenye mechi yao ilikuwa mechi ya mchongo mchongo. APR siku ile wangekuwa serious. Alikuwa anakufa hawa.
Hamna mchongo babu.
Juzi kwenye bonanza lenu la wiki ya mwananchi mmecheza, lakini inaonekana inasemekana mmebebwa sana na refari. Huoni kama na leo Lakini kuna vali.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Naomba unitajie goli gani? Goli au kwa penalti?
Kadi nyekundu.
Kuanzia penalti na kadi nyekundu.
Hivi ngoja kwanza. Hujaona mtu alivyokuatulia kwenye 18 pale alafu unasema sio penalti?
Haikuwa penalti.
Ngoja. Alafu kwenye kadi nyekundu.
Ile haikuwa penalti.
Kwani sheria za mpira miguu zinasemaje? Sheria za mpira za miguu zinasema ukicheza alafu wewe ni hatarishi kwa wachezaji wenzio. Kwa referee kwa sababu ndio mwenye zamana, akishaona unacheza sana alafu mtoe enda kapumzike nje. Na ndio maana katoka kadi nyekundu. Sasa okay, tuna calm down ile ya tarehe 4. Sasa tarehe 8 hapa, eh bwana, tunakwenda kwa kata vilimilimi. Eh bwana, tunasema tulibeba. Tunakwenda kwa kata vilimilimi.
Unajiamini?
Yaani kinachowabeba hawa.
Unajiamini?
Hayo nana ubaya ubwela.
Unajiamini?
Tunakwenda kwa eh bwana, hii jezi unaona ina nini? Baba ina kono la nyani. Nilikudundangaga ngapi wewe? Mnamo tarehe 5. 2. Na safari walivyotengeneza sana. Unaona yule mjanja? Hajavaa sanda. Unaona hajavaa sanda.
Sio sanda hii jezi.
Sanda hiyo yenye sanda iko.
Hii jezi.
Hiyo hapa, hii hapa. Ona, ona, ona sanda. Ona sanda, ona sanda, ona sanda. Ona sanda, ona sanda. Sasa hizi sanda msimu uliopita ule 2023 24
Unajua kaka, mashabiki wengi wa Yanga elimu hawana. Ukiambia tafsiri maana ya neno hawajui.
sanda
Ila sisi ambao tuna elimu tunaelewa maana yake.
Imeandikwaje? Imeandikwaje?
Maana yake sio Hamna elimu ndio maana hamjui maana ya sanda.
Imeandikwaje?
Elimu ndogo.
Soma, imeandikwaje?
Elimu ndogo.
Soma, imeandikwaje?
Elimu hamna.
Imesemaje?
Tunai darasani
Imesemaje? Soma, soma, imeandikwaje?
Tunai darasani
Imeandikwaje? Imeandikwaje?
Elimu.
Soma, imeandikwaje?
Kuelewa maana ya
Imeandikwaje?
Unajua kirefu chake ni nini?
Mimi Kuna kirefu hapa, kuna
Kirefu chake ni nini unajua? Kirefu chake ni nini?
Hamjasoma. Nyinyi hamjasoma ndio maana. Elimu nyinyi hamjasoma.
Ni Sunderland online.
Iko wapi? Iko wapi hiyo? Nyingine iko wapi?
Sasa kifupi hicho, hichi ni kifupi, sio kirefu.
Inaitwaje?
Hichi ni kifupi, sio kirefu chake. Umeelewa?
Watu ambao wana elimu.
Hiki ni kifupi, sio kirefu chake.
Hii mbona imeandikwa?
Umeona? Imeandikwa sanda na maana gani? Unajua kirefu chake unajua ni maana yake.
Watu ambao
Kirefu chake unajua maana yake. Kirefu chake unajua ni maana yake.
Wanakufa ngapi?
Bwana, nimevaa jezi yangu ya makuu ya kukumbushana hii ya 5. Mimi naona 5 zingine zinajirudia. Na hapo akija kwa kutuheshimu 5, ila wakija wangu 10. 5 mara 2 10.
Tukuheshimu na uwezo.
Wewe unakufa wewe.
Tukuheshimu si una uwezo. Tukuheshimu una uwezo wa kutufunga
Nimekwambia.
Okay, shukrani sana.